Naam, bwana, wakati wekundu wa Msimbazi Simba wakiendelea kutembeza vichapo kunako ligi kuu ya hapa nchini Tanzania kwa maana ya ligi ya NBC Premier League. Wakati huo huo pia wanaendelea kutafuta wachezaji ambao watakuja kuongeza nguvu kunako kikosi cha mnyama Simba. Na wekundu wa Msimbazi raundi hii ni kwamba moja kwa moja wameenda mpaka nchi ya Ghana, miongoni mwa nchi ambazo zina vipaji bora kweli kweli kwa upande wa soka, na ni kwamba inaelezwa kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba inafuatilia kiungo mshambuliaji raia wa Ghana ambaye anakipiga kunako klabu ya Berekum Chelsea, Stefan Amankona yupo katika hatua za mwisho kabisa za kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha hili dogo la usajili. Amankona anatarajia kuanza safari kuja nchini Tanzania kumalizia sehemu ya makubaliano yaliyosalia ili kukamilisha dili hilo la kujiunga na Wekundu wa Msimbazi Simba. Kiungo huyo mpaka hivi sasa kwenye klabu yake kafanikiwa kufunga mabao 5 katika michezo 12 aliyocheza, lakini mpaka hivi sasa hajafanikiwa kutoa asisti yoyote kunako mechi hizo 12 ambazo ameweza kuzicheza. Mchezaji huyu Amankona anakuja kuongeza nguvu kwenye eneo la ushambuliaji. Kama tunavyojua ni kwamba hivi sasa Wekundu wa Msimbazi Simba wanafanya vizuri kunako michezo ambayo wanakuwa wanacheza, lakini ishi imekuwa kwenye upande wa kuweza kupachika mabao. Ni kama vile eneo la ushambuliaji limeonekana kukosa yale makali ambayo anaifanya klabu hiyo kupata ushindi mwembamba. Utakumbuka Wekundu wa Msimbazi Simba uliweza kumsajili Elie Mpanzu kutokea AS Vita Club, lakini mchezaji huyo mpaka hivi sasa kwenye michezo mitatu ambayo ameweza kuicheza hajafanikiwa kufunga bao lolote wala kutoa assist. Kwa hiyo pia Wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea kutafuta wachezaji wengine ambao watakuja kuongeza nguvu moja kwa moja kunako kikosi cha kwanza. Lakini ishu ya Elie Mpanzu ni kwamba mchezaji huyo ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana na ni wachezaji ambao wamebarikiwa vipaji au kipaji cha hali ya juu cha kusakata kabumbu, lakini ishu ni kwamba mchezaji huyu anakosa mechi fitness, ndio maana anaanzishwa hivi sasa kunako kikosi cha kwanza, lakini anakuwa hamalizi dakika 90. Kwa hiyo pia kocha wa Wekundu wa Msimbazi Simba Fadlu Davids ameweza kusema kwamba itachukua mechi 8 mpaka 9 mchezaji huyo kuweza kupata mechi fitness. Kwa hiyo sio kwamba Elie Mpanzu amekuwa kiwango chake hakiridhishi, lakini ni kwamba anakosa tu ile mechi fitness. Kwa hiyo Wekundu wa Msimbazi Simba pia wanaangalia wachezaji ambao watakuja moja kwa moja kuongeza nguvu kunako eneo la ushambuliaji. Kwa hiyo moja kwa moja maskauti wa Wekundu wa Msimbazi Simba raundi hii wametua kule nchini Ghana kutafuta saini ya bwana mdogo huyu ambaye anakipiga kunako klabu ama ligi kuu ya pale nchini Ghana. Lakini cha msingi kwa wale ambao wanaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe, bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, alafu moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Kama kawaida, kazi yetu sisi ni moja tu, kukuhakikishia wewe mtazamaji wa Mlacha Media unakuwa unazipata zile taarifa ambazo zinakuwa zinaajiri kunako viunga tofauti tofauti zinazohusiana na masuala ya kimichezo, unakuwa unazipata hapa hapa kunako chaneli hii ya kimichezo. Bwana, lakini unaweza kunipata pia pale mjini Instagram kama Innocent Mlacha, lakini pale X vile zamani Twitter vile vile unaweza kunipata kama Innocent Mlacha. Kwa hiyo endelea kuifuatilia Mlacha Media na uweze kupata zile taarifa ambazo zitakuwa zinaendelea kujiri kunako upande wa kimichezo zaidi. Bye bye, endelea kuifuatilia.